Kisa cha Esta sehemu ya tatu. Hamani akamshawishi mfalme na kufanikiwa kupitisha sheria ya kuangamiza Wayahudi wote. Mordekai aliposikia hayo akahuzunika sana, akilia na kurarua mavazi yake, kwani katika kila jimbo ambazo tangazo la mfalme lilifika kulikuwa na msiba mzito sana katika nyumba ya Wayahudi. Vijakazi wa Esta wakampa taarifa hiyo, naye akahuzunika sana kutokana na vifo vya Wayahudi. Mordekai akajivisha magunia na kujimwagia majivu na kusogea mpaka mlangoni pa mfalme, lakini asiweze kuingia, kwani hakuna anayeweza kuingia ndani ya nyumba ya mfalme akiwa na mavazi ya namna hiyo. Esta akatuma wasaidizi wake wampelekee mavazi Mordekai, lakini yeye akagoma. Mordekai akaagiza ujumbe na kumwomba Esta aingie kwa mfalme na kuwaombea Wayahudi wasiuawe. Lakini Esta akarudisha ujumbe akisema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme kati ya uo wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi Mordekai akajibu ujumbe huo na kumwambia Esta, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka ndani ya nyumba ya mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza tena kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajua ya kuwa wewe ukaujia ufalme juu ya wakati huo? Esta akajibu kwa kusema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliokuwepo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha tutaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake, akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Basi ikawa siku ya tatu, Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika huo wa ndani kuielekea katika nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye akamnyooshea Esta fimbo ya dhahabu alikuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo ya mfalme, akamwambia, ewe Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema.
Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta, pale penye karamu ya divai, dua yako nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vyema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme Hamani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitafanya vile kama mfalme alivyosema. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai akiwa mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai, lakini akajizuia. Akaenda zake nyumbani kwake, akawaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Basi Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali yake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote ambayo mfalme amemfanikisha, na jinsi alivyompandisha cheo juu ya maakida na watumishi wote wa mfalme. Na zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata kesho pia nimealikwa pamoja naye na mfalme. Kwani haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zereshi mkewe Hamani na marafiki zake wakamwambia, na ufanyizwe mti wa mkono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme, ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno hilo likampendeza Hamani, akaufanyizia ule mti. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru akaletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlangoni, waliotaka kumdhuru mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au haja gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Wakati huo Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliouandaa. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamuuliza Hamani, afanyiziwe nini mfalme yule ambaye apenda kumheshimu? Kutokana na tamaa alikuwa nayo Hamani, akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme ampenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme amheshimu Na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda yeye mwenyewe, ambaye ametiwa taji la kifalme kichwani mwake, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme humheshimu, na kumlakilisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbiu mbele yake na kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote lile katika yote uliyoyasema. Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake, hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme atapenda kumheshimu. Baada ya hayo kutendeka, Mordekai akarudi katika mlango wa mfalme, na Hamani akaenda mbio nyumbani kwake akinung'unika na kichwa chake kimefunikwa. Alipofika nyumbani mwake, Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila kilichotokea. Kisha watu wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Haikupita muda hata walivyokuwa wakiendelea, wasimamizi wa nyumba ya mfalme walifika, wakahimiza kumleta Hamani katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Na walipokuwa akila, mfalme akamwambia Esta, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vyema, nipewe maisha yangu kwa dua yangu, na watu wangu kwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yupo wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akamwambia, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya malkia na mfalme. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili aomboleze maisha yake kwa Malkia Esta, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahala pa karamu ya divai, ikiwa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwapo Esta. Mfalme akasema, Ni namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri nyumbani mwangu? Neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika usoni Hamani. Ndipo Harbona, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, aliposema, tazama basi mti wa mikono 50 wa urefu wa mikono yake alimwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vyema kwa ajili ya mfalme. Upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti tayari aliyomwekea Mordekai. Ndipo ghadhabu ya mfalme ikatulia. Baada ya Hamani kuuawa, Esta akakabidhiwa nyumba ya Hamani, nayo akamkabidhi Mordekai. Esta akaenda kwa mfalme na ombi la pili la kusema, mfalme akiona vyema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami nikimpendekeza machoni pake, iandikwe kuzitengua barua za Hamani alizotunga na kuziandika ili kuwaangamiza Wayahudi waliopo katika majimbo yote ya mfalme. Mfalme akakubali na kusema, tazama, nimekwisha kumpa Esta nyumba yake Hamani, na yeye amekwisha kumtundika juu ya mti, kwa sababu aliwatia mikononi Wayahudi. Basi waandikieni pia Wayahudi vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Basi waandishi wakaitwa na kuziandika barua. Na katika barua hizo mfalme akaruhusu Wayahudi walipize kisasi na wachukue mateka wale wote waliokuwa jeshini lililopanga kuwaangamiza. Na kila sehemu tangazo la mfalme lilifika, watu walikuwa na shangwe sana, na wale wasiokuwa Wayahudi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa waliingiwa na hofu ya Wayahudi. Baada ya hapo, sifa za Mordekai zikavuma sehemu zote, kwani alikuwa mkuu sana nyumbani mwa mfalme. Na Wayahudi wakawaua sana waliowatesa na adui zao. Siku ile mfalme aliletewa hesabu ya hao waliowaua huko Shushani ngomeni. Mfalme akamwambia Malkia Esta, Wayahudi wamewaua watu 500 hapa Shushani na kuwaangamiza, pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi una nini uombacho nikufanyie? Na utapewa, ama unayo haja gani? Tena nayo itatimizwa. Mfalme ukiona vyema, Wayahudi walioko Shushani na wapewe ruhusa ya kufanya kesho tena sawasawa yaliyo ya leo, na hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule. Mfalme akaamuru vifanyike vivyo hivyo. Mbiu ikapigwa huko Shushani, wakatundikwa wale wana 10 wa Hamani. Baada ya hayo kukawa na furaha kubwa kati ya Wayahudi na Mordekai. Akaamuru siku hizo zikumbukwe, kwani ni siku Wayahudi walimgeuza adui kuwa mtumwa wao. Tafadhali usiache kubonyeza alama ya kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mmojawapo wa kupata makala zetu kila pindi zitokapo.